Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much, guys, for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. For the returning subscribers, feel much welcome. For those who are always coming back to watch, nawapenda sana tena zaidi, guys. And for the new subscribers, feel much welcome. Feel at home. I welcome everybody to this channel. Since when we are here, you are my family, you are my friend. Na nawapenda sana watu wangu, nawapenda sana tena zaidi. Hiyo nayo nilisema sitawahi sahau kuwaambia, sababu sina lingine guys, ni kuwapenda tu. And so guys, on my side nimeona Mungu. And the reason as to why I'm saying that nimeona Mungu sababu ya Elvis. Na kuona Mungu ni ile, yes, inaweza kuwa ni setup, hatukatai, lakini si amerudi kwa mikono ya Senior Dave, si pale ataweza kushikwa na Freddy na aweze sasa kukua ameingia kwao. So hata kama anaweza kuwa ni kutumwa, alitumwa, ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, ni Mungu ametumia wale wakaweza kumtuma akaweza kufika kwa Senior Dave. We might be thinking that huyu mama labda ako ni kutumwa pia ametumwa ama anatumika ndio iweze kuonekana kuwa hakuna kitu yenye ipo, lakini let us see God. So far as amefika kwa mikono ya Senior Dave, we see God in it. Sababu we have prayed a lot. Na nikakumbuka to the videos which we did wakati tulikuwa tunaona kule wakionyeshana wanachorea, watu walikuwa wanasema, if I can remember because sometimes I keep those comment, watu walikuwa wanasema labda Chambe and Elvis wanajaribu kuset Chorea ndio waweze kutoroka. So we prayed God that God can make a way of these people waweze kutoroka, waweze kujiokoa kutoka kule, wahepe kutumia njia yoyote. That was the prayer that we were praying. But now let us say God has done it. Mungu amejibu maombi vyenye tu tuliomba. Sababu saa hii Chambe yako mikononi mwa Senior Dave. Na tulisema we don't know the ways of God. Hatujui Mungu hapa atafanya kazi yake aje. We never know. Saa hii tunaona huyo ni Elvis ameweza kurudi. Labda Elvis amekuja ndio aweze kurefill na yeye Senior Dave na Senior Dave father na Giant wako wapi? So hatujui Mungu anataka kutumia njia gani. Tunasikia mpaka Elvis ako na uoga wa Bravo, lakini what we know, Bravo is a small thing before God. Ni kakitu kadogo tu kwa binadamu ni mlima, lakini mimi I believe before God. Tulikuwa tunaona Chorea akiwa a mountain, and most of us we prayed God that Chorea anaweza kufa, Chorea anaweza fanya Chorea nini. We prayed a lot na tuliomba mabaya, but hebu angalia Mungu akijibu maombi. Wote wanakuja wakisema Chorea alifutwa kazi, na kama angefutwa kazi hawangeweza kupata hawa watu wao. Hmm? Sometimes I feel like I am not going to only analyze but still tuweze kuona the doings of God. Hawa watu acha hata kama Senior Dave sometimes alisikia ungumu wa kuforgive Chambe, kitu ya kwanza tunafaa kukumbuka ni ati walipotea wakiwa kwa ofisi ya Senior Dave, na si ati walichukua miguu yao wakatembea, ni venye walishikwa juu ya revenge, sababu ya wale ambao walikuwa wameshikwa wa kikundi ya Chorea. So guys, in this tunaona Mungu. Acheni tuone Mungu na tujue hata hiyo ombi Senior Dave ameomba hapo, lile ombi litaweza kukava babake kwenye hako, Jiad kwenye hako, na hata akina baba Kafue siku moja watarudi. We pray in God that aweze kuficha hawa watu mpaka wasipate nafasi ya kuwafanyia chochote kibaya. Yes, walitumia mandawa, walitumiwa kwa njia ingine mbaya, but wameturudia wakiwa wazima. So acheni tuone Mungu akifanya kazi na to hope that hata kwenye baba Baba Senior hako, sababu tunajua that Senior halilala kwa kichaka karibu wiki mzima. Tunajua ni mioyo mingapi Senior Dave ameweza kuokoa. Guys, tunajua ni mangapi amepitia akijaribu kuokoa watu. Acha Mungu asikuje kumnyang'anya babake na njia yenye haifai. That is only what we can pray. Bravo ni kitu kidogo sana mbele za Mungu. Kitu kidogo tu, it is a second. If Chorea hayuko kazi sahi, hebu jiulize ni nini ingine Mungu anaweza fanya huyo? Just because ya maombi ya watu na kilio cha Senior Dave. It is painful kujua babako mzazi ako kwa mikono ya magaidi na ni sababu ya kazi yako. Wewe ndio unajaribu kupigwa vita, unapigwa vita na njia zote. But let me tell you guys, Ayubu alipigwa vita. By the way, I love the way Senior Dave sometimes huwa ana stand. Ayubu alipigwa vita mpaka na watoto na mifugo na kila kitu, mpaka bibi yake akamwambia tumwache huyu Mungu, but hakubaduka. Just like the way Senior Dave has that faith that nitaona babangu. And even me, I pray that atapata babake na akiwa mzima. And we thank God because of Chambe and Elvis. Hata kama ni setup, wamefanya vizuri kuiset sababu amerudi. But anafaa angaliwe kama ako na zile microchip zenye huwa zinatumika, asikuwe ako nazo, wakuwe watamtrack. That is what I can say. Sababu hapa pia haitakuwa rahisi, but sababu ya Mwenyezi Mungu, we believe in God. I can remember wakati vita ilikaa ni kama imekuwa kali sana. So many people waliambia Senior Dave tafuta daktari, but alistick na sita tafuta daktari. Nitapigana hii vita na Mungu naye atanisaidia. So hata tukimuona akilia pale na tukimuona kama anafanya ujinga, mbele za Mungu anaweza kuwa anafanya ujinga, lakini naye Mungu akuwe hiyo ujinga anaichukua kama kitu ya maana sana. Sijui kama mnaniget guys. Sometimes let us see God. Sometimes acha tuone Mungu akisaidia kwa hii vita. Juu tumemulilia sana. So many people knelt down to pray to God because of this war. Watu wengine walitamka kwa mdomo na watu wengine walililia Mungu kimoyomoyo. Watu wengine wali come up kupigia Senior Dave kumpea advice. Just because we needed these people back. Na saizi wameanza kurudi one by one, one by one, one by one. Sababu maombi ya watu haikupotelea. Maombi ya watu haijapotelea. Hata kama watatumwa kama setup, ni watumwe tu. Lakini wakifika pale wanakuta mtego, ile mtego inawashika. Hakuna kurudi huko tena. Hata kama Elvis anakaa akisema kurudi kurudi, ni madawa tu. So guys, for me personally, I'm so happy. I'm really happy and I'm thanking God for that. Sababu mimi naona Mungu akirahisishia Senior Dave vita. Na naona Mungu akitumana ndio direction ya babake iweze kupatikana. So let us continue praying na tujue that maombi yetu it is not in vain. Mungu anasikiza. Ni venye Mungu wetu atafanya pole pole na atakuwa amewalinda kule. Lakini hiyo pole pole yake anafanya tu kitu inakuja kukamilika. So guys, tuone Mungu. Let us see God. Tuone Mungu kwa Elvis. Let us delete, let us erase the mind of setup. Tuone Mungu akifanya kazi. Ama aje watu wangu. Nawapenda sana tena zaidi. I love you so much guys. And we continue subscribing. Thank you so much. Leo nimeona tumeshoot kidogo. Thank you so much. Thank you so much even to Senior Dave. Nawapenda sana guys. Tena zaidi. Bye and let us meet to the next video. Bye.